Ni kiwango bora alichokionyesha mwananchi siku ya leo. Unaelewa vizuri? Yanga walianzisha kashfa mbalimbali kwamba Yanga hawezi kumfunga Mwarabu, Belouizdad ni timu kubwa, lakini kwa kuwa msemaji wao anaujua mpira akawaambia dakika 90 zitaamua. Na kiukweli quality ya Yanga imeamua mchezo wa leo. Timu zote ni kubwa, kilichokuwa kinatofautisha ni quality. Quality ya wachezaji imeamua matokeo ya leo.
Pacome alikuwa ni kama mwiba kwa Belouizdad.
Pacome ni mchezaji, so hajaanza leo mabala yake. Kaanza balaa siku ya Simba na Yanga tukafa tano, na leo kaanzisha balaa nyingine. Pacome ni next level. Manchester City wakimuona Yanga wako matatani.
Mshindi wa leo ni kama Yanga unawapa matumaini ya kwenda robo finali.
Sheria na kanuni, Yanga yuko finali tayari.
Usimchome huyu. Mchome vipi baba?
Poa poa. Yanga mpaka
Damu damu.
sasa hivi yuko robo finali.
Enjoy maisha.
Kilichobaki ni kanuni tu.
MCHOME, ulizungumza sana kuhusu Joseph Guede na leo kaingia kambani.
Ni kawaida, ni swala la muda. Niliwaambia hivi, Aziz Ki akiwa uwanja kufunga, mniulize mimi nitawapa sababu. Nisikilize, yule jamaa ni striker. Unajua Yanga wana wachezaji ambao hawachezi na majukwaa.
Ana mbamba.
Jukwaa wewe kazi yako ni kumshangilia. Sio akipiga kachenga kadogo anainuka, Ayubu tusamee.
Sema kwamba Clatous Chota Chama ndio kama mchezaji bora wa muda wote katika ligi yetu licha ya kuingia kwa Pacome katika ligi yetu.
Yaani kwa hivi, kwa timu ya Simba hatuna mchezaji kama Chama. Kwa timu ya Simba, Chama ndo MVP wetu, Chama ndo kila kitu kwetu. Chama akikasirika watu wanaomba samahani, wanaandamana kumwomba msamaha. Na hili swala nawaambiaga, tuwefanye uwekezaji mkubwa, tuwe tuna wachezaji ambao wana uwezo wa kubadilisha mchezo. Kumtegemea mchezaji mmoja, timu ikikabwa shughuli imeisha. Sikufichi, uwekezaji waliofanya Yanga ni mkubwa sana. Wanastahili kukipata hiki, hawana ushikaji katika mpira. Mimi niwapongeze sana wananchi.
MCHOME, hapa Chama pa Pacome wewe unaenda na nani kama kocha?
Sikilizeni jamani, acheni kumfananisha Pacome na Chama. Tuache. Ni Chama aliyebaki ni Chama wa miaka 4 iliyopita, sio Chama huyu. Huyu Chama alichobakiza ni kiburi na dharau. Kwa sababu ukimleta Yanga hata sabu akai.
Sikia nikwambie.
Mimi nakwambia.
Wewe MCHOME, wewe kazi ulionao sasa hivi, mimi naamini. Wewe kazi ulionao sasa hivi ni kuifufua Simba.
Mimi nikiongea, nisikilize, nikiongea wananiundia kamati.
Simba imelala. Na kazi yake ni kweli, huyu jamaa anazungumza point kwamba wamuelewe ni kitu gani anachomaanisha.
Unanielewa?
Kampeni huyu jamaa.
Simba una thamani kuliko mtu yote, hata Ahmed Ally.
Nikiongea wananiundia kamati nisifanye interview, lakini mimi nawasaidia
Hata Ahmed Ally ana thamani.
Na huyu ya
tufanye usajili, tuache kuchukua wachezaji mtaani. Nisikilize, timu nafasi ya 7 ukitaka nafasi ya 5 lazima ukachukua wachezaji timu iliyo nafasi ya pili.
kabisa.
Lazima uweke uwekezaji mkubwa.
Ya kweli.
Tuko nafasi ya 7 tunachukua wachezaji mtaani. Kinachofuata ni nini? Fred funga funga amekuwa Fred fungwa fungwa.
MCHOME, leo umekuja katika mechi ya watani zako. Umefurahi kwa kiasi gani?
Yaani kwa hivi kilichonifurahisha ni kitu ambacho nilichokitegemea. Nilitegemea hii performance na nilitegemea sana magoli mengi. Hata hivyo Yanga wameniangusha, bado goli moja usimame mnara.
Bado MCHOME, bado goli moja usimame nini?
Mnara, yaani dakika zingekuwa zinaendelea, Yanga angetengeneza bango lingine.
Kwani kumaanisha nini?
Uone ukweli, acha Mungu.
Yaani Belouizdad kilichowaponza amefunga magoli watu wanne kwenye mechi moja tofauti tofauti. Ndio maana ya teamwork. Teamwork hatakiwe na mfungaji mmoja. Ushanielewa? Leo Yanga wameandika rekodi nyingine. Yanga amefuzwa akiwa bado mechi moja mkononi. Niwapongeze sana wananchi, wamejituma na walistahili kushinda. Yeah.
Inakutamanisha Yanga pengine kuvaa uzi, maana brichi tayari shaka.
Mimi ni Simba, tavaa jezi ya Simba, lakini mafanikio ya Yanga yananivutia sana. Natamani na sisi tujifunze vitu kama hivi. Kujifunza jambo zuri sio baya.
Kifupi, ubunifu wao umelipa.
Ubunifu umelipa, timu wanayo kila sababu ya kushinda. Nilikwambia leo kuna 3 plus 4 hizi hapa. Sisi tuna watu, hatubahatishi. Na ringa kapte mpili na Yanga ina watu.
Nini ambacho unaondoka nacho sasa kama shabiki wa Simba? Yanga amefuzu mapema kabisa wakati bado anajitafuta.
Yaani mimi kwanza nilichofurahi, linapokuja swala la kimataifa, utaifa mbele, bendera ya Tanzania inapepea. Kwa kuwa Yanga tayari anatangulia mguu mmoja mbele, watatuombea na sisi twende ili Tanzania itoe timu mbili. Lakini kama Simba tukujiandaa vizuri, litakalotukuta na litukute, mimi sina baya. Nikija Yanga mimi na enjoy.
Kwenye tamaa yako ya kutamani timu zote mbili ziende, unatamani siku moja dabi ipigwe Champions League?
Yaani ikiwa hivi, kafu akitukutanisha na Yanga hii tunatoka.
Tuoni robo, yani CAF akisema robo finali ni Simba na Yanga, wanatupiga home and away. Hawa jamaa wana timu, sio masiala. Hawa jamaa wamewekeza. Wamefunga magoli watu wanne kwenye mechi moja tofauti tofauti, ndio maana ya teamwork. Teamwork hatakiwe na mfungaji mmoja, ushanielewa? Leo Yanga wameandika rekodi nyingine, Yanga amefuzwa akiwa bado mechi moja mkononi. Niwapongeze sana wananchi, wamejituma na walistahili kushinda. Yeah.
Inakutamanisha Yanga pengine kuvaa uzi, maana beach tayari shaka.
Mimi ni Simba, tavaa jezi ya Simba, lakini mafanikio ya Yanga yananivutia sana. Natamani na sisi tujifunze vitu kama hivi. Kujifunza jambo zuri sio baya.
Kifupi, ubunifu wao umelipa.
Ubunifu umelipa, timu wanayo, wana kila sababu ya kushinda. Nilikwambia leo kuna 3 plus nne hizi hapa. Sisi tuna watu, hatubahatishi. Na Ringa Captain mbili na Yanga ina watu.
Nini ambacho unaondoka nacho sasa kama shabiki wa Simba? Yanga amefuzu mapema kabisa wakati bado anajitafuta.
Yaani mimi kwanza nilichofurahi, linapokuja swala la kimataifa, utaifa mbele, bendera ya Tanzania inapepea. Kwa kuwa Yanga tayari anatangulia mguu mmoja mbele, watatuombea na sisi twende ili Tanzania itoe timu mbili. Lakini kama Simba tukujiandaa vizuri, litakalotukuta na litukute, mimi sina baya. Nikija Yanga mimi na enjoy.
Kwenye tamaa yako ya kutamani timu zote mbili ziende, unatamani siku moja dabi ipigwe Champions League?
Yaani ikiwa hivi, CAF akitukutanisha na Yanga hii tunatoka. Hatuoni robo, yani CAF akisema robo finali ni Simba na Yanga, wanatupiga home and away. Hawa jamaa wana timu, sio masiala. Hawa jamaa wamewekeza.